Asubuhi kama ndio ya leo. Kesho asubuhi utapata ile ambayo tunaongea leo, na hii ya mchana ambayo nimehubiri sadaka utayaona. Andika apotre, hapana apostol. Mimi ni Mfaransa. Apotre Paul Kakuluka, hapo utanipata. Bwana sifiwe. Sasa tunaingia katika somo letu. Siku ya kwanza tulizungumza kuhusu nguzo nne zinazoleta utofauti katika maisha yako na mbingu na kukubali ninaanza kuhudumia. Hii somo tumeingia kwa undani. Usipokuwa na hizo nguzo nne, utabaki ukilia ukasema Mungu hayupo na Mungu yuko. Tumeingia katika somo nyingine ambayo ilizungumza juu ya hema, juu ya mtu wa ndani na mtu wa nje na namna aweza kumkaribia Mungu. Na maisha tumeitwa ni maisha ya utakatifu. Tutakasike. Tumeitwa kuwa watakatifu kama Baba wetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Bila utakatifu hakuna kumwona Mungu. Mungu amehitaji aumbe mwanadamu, amrejeshee sura yake na mfano wake na utawala aliyopewa katika shamba la Edeni. Tulijifunza somo katika Zaburi 82 mstari wake wa 6 ikisema, ninyi ni miungu, wana wa Mungu aliye hai, lakini ole mtakufa kama wanadamu. Inamaanisha tumepoteza kile ambacho Mungu ameahidi juu yetu, alafu tutakaa kama wanadamu, ijapokuwa sisi ni wana wa nani? Wana wa Mungu. Mungu alihitaji tuishi katika dunia hii, hata adui yuko, hata mapepo yapo, lakini yasiwe na uwezo juu yetu, kwani tumebeba Mungu ndani yetu. Shetani anapokutafuta aone Kristo ndani yako. Wanadamu wanapotafuta Mungu wakuone wewe uko kwa mfano wa Mungu na utawala wake. Sasa Mungu ametuma ujumbe, ametuma Kristo kuja kubadilisha uwezo wa giza, uwezo wa giza ya dhambi iondoke ndani ya maisha yetu, turudi katika ulimwengu wa nguvu na mamlaka kwenye ulimwengu ya kiroho. Tafadhali mniangalie. Mimi ndio jogoo ninaweka. Mwache kuangalia upande huu. Mungu alihitaji abadilishe mwanadamu, amrejeshe katika original yake. Lakini shetani anapenda aweke akili zetu tusielewe ya kwamba na sisi tuko kama Mungu. Bwana asifiwe. Sasa leo kazi ya kanisa leo lazima irejeshe tena mwanadamu katika original yake. Na ndio kichwa cha somo letu. Kazi ambayo kanisa lazima ifanye ni kurejesha mwanadamu katika sura ya Mungu na mfano na Mungu na utawala. Arejee Edeni, mahali kuna mamlaka, mahali kuna kujitambua. Sasa leo wale waliotumwa ili warejeshe wanadamu kwa sura na mfano wawe kama Mungu, kwani ameongea, nyinyi ni miungu, wana wa Mungu aliye juu. Leo watumishi wengi kuliko kuhubiri wanadamu ili wabadilishwe, wamehubiri baraka na sio kusudi la Mungu. Baraka zimekuja automatically wakati mtu wa ndani amebadilika. Wakati umerejea katika sura ya Mungu na mfano wa Mungu, baraka zinakuja, si wewe utazitafuta. Halo? Kiwa tungali nakimbizana na baraka, tuna upungufu. Watumishi wa Bwana wametoka katika njia itakayosaidia mwanadamu kuelewa Mungu na kubadilishwa. Wameingia katika njia nyingine kuwatangazia vitu japokuwa sio injili ya Mungu. Tungerejea katika sura ya kwanza, mwanadamu abadilishwe, awe na tabia za kiungu, atembee kwa jinsi Mungu anavyotaka. Vitu vingetutafuta, magari ingetutafuta, nyumba zingetutafuta, si wewe kwa kusumbuka tena. Anasema nimeandaa hivi vitu katika ulimwengu ya kiroho. Mwanadamu atakapookoka akitembea kwenye formula za kiroho, vyote ni vyake.
Yale kanisa inaomba kufanya siku ya mwisho ni kufanya mbingu iwe juu ya nchi. Ndio tunaona Yesu akizungumza nao katika kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 10. Akizungumza akiwapea namna ya kuomba. Baba wetu aliye wapi? Jina lake lifanye nini? Na mapenzi yake kama wapi? Mapenzi ya Mungu anahitaji yabadilishe hii ardhi, hii dunia yote inayotendeka mbinguni yatendeke juu ya dunia kupitia mwanadamu. Hiyo ndio kusudi. Ni kumaliza uwezo ya shetani, ni kumaliza uwezo ya dhambi, ili sasa mapenzi ya Mungu yatendeke. Adui hangekuwa na uwezo juu yetu, shetani angekuwa akikimbia, kwani tumeshabadilishwa, tumerejea tena mahali kuna Mungu. Naachilie neema kwako katika jina la Yesu Kristo. Wasikuone kama jana. Yaani reality za kiungu zifanyike mahali hapo. Kwani mbingu ilifukuza shetani mbinguni. Mungu akamfukuza, akasema ondoka. Akamtuma wapi? Akaangushwa wapi? Duniani. Wengi wanasema kwa nini basi Mungu alimtuma sasa shetani aje aanguke huku duniani tena akatuachia yeye? Yeye akasema hata nimemwangusha huko, lakini hawa wanadamu wanapewa sasa uwezo na wapea siri ya kupigana na adui, na adui akiwaona atakimbia. Sasa kuliko kupewa vile ambavyo Mungu alikusudia, tabia zake, neno lake, njia ya maombi, tumekwepa, tumeingia mahali pengine, shetani ndio anatukimbiza. Bwana sifiwe. Yaani Mungu aliandaa mwanadamu akampea silaha zake ambazo adui hana uwezo. Lazima tuwe na hekima, lazima tuwe na akili ya kiroho, na tupewe elimu ya kupigana na adui. Kwa kweli tukiingia katika hali ya kujifunza Mungu zaidi, shetani anatuogopa. Bwana asifiwe. Tumeshindwa kwani hatujaweka mawazo yetu kwa Kristo. Hatujamwamini huyu Mungu. Tunaingia mahali alipo tu kwa kusema, lakini siku tutamuelewa, shetani ataogopa na ataachilia vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Shida tulisoma Hosea 4 mstari wa 6, sema taifa langu lafanya nini? Laangamia kukosa nini? Maarifa. Na Mungu anasema kwani umekataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe, nitakataa na kizazi chako, na hutakuwa kuhani. Ijapokuwa Mungu anahitaji mtu wowote aliyemwamini Kristo awe kuhani. Wengi wanafikiria kuhani ni yule anasimama mahali hapa. Kuhani ni wewe kwenye familia yako. Kwani ukisimama kama kuhani kwenye familia yako, utafunga milango yote ya giza na ya shetani na ya mapepo, Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. Ukisoma Korintho ya pili 10 mstari wa 5, kinachotutatiza tuangushe mawazo. Tusome Wakorintho ya pili 10 mstari wa 5. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Inasema, jiinuacho juu ya elimu ya Mungu na tukiteka nyara kila haya mawazo ya kibinadamu. Kwani Mungu anasema kabla sijakuumba nilikujua, kabla sijakuumba nilikutakasa, kabla nikuweke ndani ya tumbo ya mama nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Ulikuwa wapi? Alafu nasema mimi najua nilitoka ndani ya tumbo ya huyo mama, baba huyu ndio mzazi wangu, yeye ndiye anajua mwanzo wangu. Mimi nakwambia wewe una mwanzo zaidi ya mwanzo ya baba. Mungu alikuwa ameshakutengeneza katika ulimwengu wa kiroho. Alafu baba na mama walikuwa ni pipe inayopitiza vitu vilivyotengenezwa katika ulimwengu wa kiroho. Ondoa mawazo yako ya kwamba baba yako na mama ndiyo mwanzo. Tumeanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu alitutengeneza, akakujua, Na akakutakasa na akakufanya kuwa nabii. Nabii ni nani? Si yule wa kutabiri. Unatabiri juu ya maisha yako, juu ya kila kitu kitatendeka. Hiyo ndio kusudi la Mungu. Haya mamlaka yalipotea. Lazima tukiishi katika dunia hii tuishi maisha ya utakatifu, kwani bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu, kwani tumeanza katika hali ya utakaso. Na tukiishi dunia hii tutakasike, ili tupate neema ya kutabiri juu ya vitu vyetu vitakuja. Bwana asifiwe. Mawazo, anasema kuangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Leo watu wameenda katika soma teolojia wakitafuta Mungu, wameleta filosofia kwenye vitu vya kiroho. Wanasema wanamfundisha Mungu wamwige Mungu, ijapokuwa wameenda kinyume wakileta filosofia. Anasema na tukiteka nyara kila fikra, fikra zetu zitekwe, ni by force by fire. Ondoa fikra za kibinadamu, weka mawazo ya kimbingu, weka hekima ya kimbingu ndani yako, utamtii Kristo. Mwanzo wako hauanjie wakati ulizaliwa na baba. Nasema mwanzo wako unaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ndio shida iliyo katika shamba la Edeni. Shetani akaja akamwambia Adamu, akamwambia Eva, kwa nini hamuli mti? Walisema tusile mti huu. Kwani tukila mti huu tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutakufa. Shetani akamwambia, aliwadanganya msije mkafanana kama, ijapokuwa mwanadamu alikuwa kama Mungu. Shetani akachukua fikra zake akazibadilisha, na mwanadamu akachukua haya mawazo ya shetani na akampea sasa roho yake, tayari akakula tunda. Na sisi ni hivyo hivyo. Mungu anasema nyinyi ni miungu katika dunia hii, lakini ole mtakufa kama wanadamu, kwani fikra zetu zingali nje. Acha nikueleze jioni ya leo, Mungu anakusudi juu ya maisha yako. Mungu anajua kwa nini uko mahali hapo, lakini afurahie maisha unayoyapitia. Maisha unayokuwa nayo ni maisha ya aibu mbele ya Mungu. Kwani kusudi lake alipenda atufanye kuwa miungu katika dunia hii na shetani asipate uwezo juu yetu. Tunapolia, tunapoomboleza, tunapogonjeka, mbingu inasema hawa wanadamu hawakujielewa. Acha nikueleze, kadiri uendelee kufikiria vitu vya kimbingu, vya kidunia, vya wazo ya kibinadamu, supernatural haiwezi kukukubali. Kuna vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa kiroho vikisubiri mwanadamu ambaye amebadilishwa kwa sura na mfano wa Mungu, anayekuwa na uwezo na mamlaka, ili atangazie vitu vitoke kwenye ulimwengu ya kiroho vikuje kwenye ulimwengu ya kimwili. Inawezekana. Nitawaeleza vitu vyetu vimefichwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Magari kwenye ulimwengu wa kiroho, watoto kwenye ulimwengu wa kiroho, mume kwenye ulimwengu wa kiroho. Kila chochote kinachoonekana kimefichwa katika ulimwengu wa kiroho. Soma kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa 3. Anasema tunaamini ya kwamba mbingu na nchi viliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu visivyoonekana viliumbwa na vitu vinavyoonekana viliumbwa na vitu visivyoonekana. Si mimi naongea neno la Mungu. Inamaanisha Mungu anahitaji aturejeshe kwenye maisha yetu kabla tuzaliwe. Tutakapomuelewa Mungu, tuna uwezo ya kuhisi presence yake. Tuna uwezo ya kufungua macho yetu. Mungu anatuonesha maisha, anatuonesha vitu ambavyo havieleweki, ambavyo mwanadamu wa kimwili asiyekuwa na roho wa Mungu kuelewa. Atakuonesha maisha yako na namna gani unaweza ukafanya. Kwa nini muda mwingi umelala kitandani? Mungu anakuonesha ukiendesha gari, anakuonesha ukiinua huduma, akikuonesha umejenga nini. Ni vitu viko katika ulimwengu ya nini? Ya kiroho, ambavyo sasa akikupea haya maono, anakupea sasa mamlaka ya kuvitoa kwenye ulimwengu ya roho na unaviweka kwenye ulimwengu ya kimwili, na vinawezekana. Bwana asifiwe. Visivyoonekana ndivyo viliumba vinavyoonekana.
Na leo kuna vitu vimefichwa kwenye ulimwengu wa kiroho havionekani, ambavyo vinahitaji watu waliorudi katika mfano wa Mungu na tabia zake, waviitishe vikuje vionekane. Acha nikueleze, ukiingia town magari zimejaa, zinahitaji watu, lakini magari yanajua kuna watu ambao waliumbwa kwa mfano wa Mungu, ambao hawawezi kuishi maisha ya kutawaliwa. Zinapowaona zinasema, sasa kwa nini unatembea kwa mguu na mimi niko mahali hapa? Nyumba sisi ni wapangai. Lakini tukirudi katika siri za kimbingu, kutembea kwa jinsi Mungu anavyotaka, sisi ndio tungekuwa na wapangai. Sisi tusipange. Kwani mamlaka ya kimbingu ilikuwa kutufanya kuwa wa juu, hapana wa chini. Na nasema tutakuwa nini? Kichwa, hapana nini? Hapana mkia. Nina hiyo experience. Nilipopata haya mafundisho nikasema nimjaribu Mungu. Mtumishi wa Bwana akanifunza ya kwamba kuna vitu tumeshapoteza kwenye maisha, na tukihitaji hivi vitu katika ulimwengu wa kiroho vitakuja kwa njia ya dhabihu. Wale walikuwepo, kuna kitu unachohitaji, kitu kimekosekana kwenye maisha yako, lakini kwa njia ya dhabihu unakuja mahali kuna Mungu, unasema Baba, mimi na dedicate hii sadaka ni dhabihu juu ya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Baba, sikia na upokee dhabihu yangu. Kisha unashindikiza maombi kila mara ukimkumbusha Mungu, vinawezekana, vinakuja. Hii gari inatembelea hapo nyuma, niliitisha kwenye ulimwengu wa kiroho, nikatoa dhabihu, Mungu akaleta gari. Nina historia nyingi za kutangaza ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu. Bwana asifiwe. Anasema inayozuia leo kanisa isiendelee na watu wasielewe uweza wa Mungu, akili, mawazo yetu. Tumepewa mawazo ya kidunia, tulifundishwa mafundisho ya dini, tukapewa teolojia ambayo ni morali, ni akili ya kibinadamu ambayo haikujazwa na Roho Mtakatifu. Ndio tunajikuta kila kitu kimekwama. Ndiyo Paulo akazungumza katika kitabu cha Wakorintho ya kwanza, tusomee Wakorintho ya kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Sijakataa kwenda soma, unaweza ukasoma, hata mimi nilienda nikasoma teolojia, lakini kuna wengi ambao tulikuwa nao hawakuwa naelewa nguvu za Roho Mtakatifu zikitendeka. Wananiuliza uligusa wapi? Nawaambia sikugusa, nilifunzwa huyu Roho Mtakatifu, nikapewa hiyo neema na alama za Mungu zikafanya zikatendeka. Wengine wanafikiria ulienda kwa waganga, ulienda kuzimu. Nawaambia never. Huu Mungu ana uwezo ya kubadilisha vitu ukimuelewa. Inasema nini? Tusomee Wakorintho ya kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Huyu ni Paulo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2.
Na wa 5.
Na neno langu na kuhubiri kwangu
Neno langu na kuhubiri kwangu
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu,
yeye hakupea akili, yasikushawishi akili ya wanadamu. Acha nikueleze bali kitu kulingana na filosofia. Lakini yeye anasema maneno niliyokuwa nayo sikushawishi akili ya wanadamu, lakini
bali kwa dalili za Roho na za nguvu,
dalili za Roho na nini na za nguvu. Kuna vitu lazima vionekane. Kuna alama za Mungu lazima zifanye nini? Zionekane. Dalili za Roho zinakamilisha Roho wa Bwana ndiye anafanya kazi. Endelea.
ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Ili imani yenu isiwe kwenye hekima ya kibinadamu, lakini iwe kwa nini? Kwa hekima na kwa nguvu za Mungu. Dalili za Mungu lazima tutembee nazo. Na ndio Yesu akawaambia ishara hizi zitafatana na wale wa nini? Wanaoamini. Kuna dalili za Mungu lazima zitendeke ili waelewe ya kwamba kuna Mungu aliye na mamlaka na uwezo ya kufanya kazi. Nikikuhubiri mahali hapa isiwe ni mimi, lakini Roho wa Bwana Akujifanya kazi na dalili zake utaziona katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo mapasta bandia ambao hawapendi kuenda kwenye taratibu za Roho Mtakatifu wanahitaji dalili zionekane, kwani ndio zakamilisha Roho Mtakatifu ameonekana. Wameenda sasa ulimwengu wa giza wakitafuta nguvu za Mungu. Leo mafuta, leo maji, leo chumvi, leo kusukuma watu waanguke chini. Wanasema ndio dalili za Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana anajifanyia kazi mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna vitu lazima tuingie kwenye maombi na kujikeshea na kutafuta Mungu. Kulingana na somo ambalo tulifunza jana kuhusu hema. Njoo baba. Hii hema akasema munifanyie hema nafasi niweze nikakaa katikati yenu. Alikaa na wao lakini hawakumuelewa. Alikaa na wao wakajifanya wako kando yake wanamsikiza, lakini Biblia inasema fikra zao zilikuwa Misri. Katika Agano Jipya Kristo alipokuja akasema sasa mimi sitakaa nao peke yao, nitaingia ndani yao. Ndio tukaona chumba la kwanza hapo, tukaona pale kulikuwa nini? Wanasema crucifixion. Ni mahali kuhani alikuwa anakuja, anachukua damu anaipeleka humu ndani. Na hiyo kondoo ilikuwa inamaanisha Yesu Kristo. Ili mwanadamu atoke nje. Hii ilikuwa inamaanisha wokovu. Chumba cha kwanza inamaanisha mwili wetu tumeweka kwenye madhabahu ya Mungu ili utakasike na dhambi ikome. Alafu tukaingia katika shamba la pili, nani room ya pili, ambayo tulikuta nini pale? Tulikuta meza ambayo ilikuwa na mikate ngapi? 12. Mikate kwa inamaanisha neno la nani? Neno la Mungu. Tunaona kulikuwa kinara ya taa 7. Hiki kinara ilikuwa inamaanisha ni makanisa 7. Kusema 7 ni utakatifu. Ni makanisa ambayo imekamilika, ikibeba nuru ya Mungu katika dunia hii. Na mafuta yalikuwepo ilikuwa inamaanisha Roho Mtakatifu. Ukiingia katika hiyo room unakuta kuna chetezo kilikuwa inamaanisha nini? Maombi ya watakatifu. Watu wengi wameingia kanisani, wameingia kwenye room ya kwanza, waliokoka, lakini hawajawaingia ndani. Hawana neno la Mungu, hawana njia ya maombi na hawajaze Roho Mtakatifu na watembee kwenye nuru ya Mungu. Kisha unapokuwa nje hauna hizi dalili, hivi vitu ndani yako, kisha wahitaji dalili za Roho Mtakatifu zionekane, haziwezi kuonekana. Nguvu za Mungu haziwezi ikatendeka wakati uko nje kama haujakamilika katika nuru ya Bwana, kwani Roho Bwana ndio anafanya kazi. Uwezo na mamlaka ulipewa mwanadamu wakati anapokaribia Mungu kwa njia ya neno, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuitisha Roho Mtakatifu, ndiyo nguvu zinaonekana na maisha ya mwanadamu inabadilika. Tukaeleza kwamba hapo ndio kuna madhabahu ya Mungu, ni ndani ya nafsi yako ndio hizo ibada zinatendeka. Nafsi yako ikibeba madhabahu ya Mungu inamaanisha ibada zitatendeka, kumtolea Mungu itatendeka, kuimba itawezekana, utaomba Mungu atakusikia, kwani Mungu anakaa ndani yako. Na Mungu akikaa ndani yako anafanya makao, na anasema asante Yesu, anasema nitakufanya tofauti, kwani nimekaa, nitajionesha kwako. Mungu kujionesha kwako ni katika viwango tofauti. Atajionesha kiroho na atajionesha kimwili. Alama zitafuatana na wewe. Vitu vya kiroho ambavyo wanadamu, watu waliojifunza, watu waliosoma watakuwa na shangaa, imekuwaje kwako? Ulikaribia Mungu, na Mungu anasema lazima uwe tofauti na wanadamu. Na ndio picha ambayo Mungu anakuja sasa kukubadilisha siku kwa siku, kukufanya kuwa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Na kadiri wakaa katika rumu ya pili, hiyo nuru ya Bwana inaendelea kukuangazia na dalili za Mungu zikionekana, ndio unakaribia sasa rumu ya tatu ambapo kuna Mungu mwenyewe. Hapo ndio unakaa katika nuru. Sasa somo hili linakuja kutuzungumzia mtu aliyekaa mahali hapa akikaribia kiti cha enzi.
Anatembea kwenye sheria za Mungu. Tuliona hapa kuna sanduku iliyobeba sheria za Mungu. Mlikuwa mbao mbili ya mawe. Mlikuwa mti ambao ulikuwa ni wa Haruni. Ilikuwa inamaanisha lazima utembee na kuhani. Mlikuwepo mana, inamaanisha neno la Mungu linaloleta presence ya Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Sasa kanisa leo lingekaa mahali hapa, mahali kuna kiti cha enzi kilicho na mamlaka ili adui akimbie. Lakini leo kanisa, kuliko kuingiza watu katika room hii ya pili ili wakaribie katika hali ya kukazana, wakaribie kiti cha enzi, watu wako mahali hapa wanarudi nyuma wakienda nje kuliko kusonga mbele. Nimekuja na hii neema katika jina la Yesu Kristo. Nikuingize mahali kuna Mungu aliye hai. Na utoke mahali hapa watu wakitafuta mtu wa kuombea. Hapa kuna mtoto amegonjeka, wanasema tunajua mshirika fulani anasomea kwenye kijito cha utakaso ule, tunajua ana nguvu za Mungu. Dalili za Bwana lazima zitembee, zionekana kwa walio wake. Wanaokaa mahali kuna kiti cha enzi wanatembea na mamlaka. Bwana asifiwe. Sasa kanisa leo linahitaji wale watu watakaosimama na nguvu za Mungu. Na kanisa sio jengo hili, ni roho yako iliyojengwa na Mungu. Ni madhabahu ya kimbingu inayoonyesha ibada, maombi, hali ya kumtolea, ndiyo itatembea na mamlaka. Na watakapotafuta Mungu wasitafute tena mtu mwingine, wakuone wewe, kwani wanapokuona wanaona tabia zilibadilika, ni tabia za kimbingu. Hii neema ni yako katika jina la Yesu Kristo. Acha nikueleze, lazima tutembee kama spirits inayofanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Acha nikueleze, mwanzo wako unaanzia katika kiroho. Asema alikujua, alikutambua, ulikuwa katika roho. Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Wakasema tufanye mtu anayetufanana. Nini nakuuliza? Walimfanya, walikuwa na mwili? Mungu ni roho. Na nasema watakayomwabudu watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Wakatengeneza mtu spirit. Wanasema tumekufanya kwa sura yetu, inamaanisha wanakupea spirit yake. Tunakufanya kwa mfano wetu, inamaanisha wanakupea tabia za roho. Kisha utatawala. Wakatengeneza mwanadamu katika umbile wa hali ya roho. Na huyu mwanadamu wakasema anaenda tawala mimea, atatawala nyama. Sasa lazima tumuvike mwili. Sasa wakaleta mwili, mwili ukatolewa mahali hapa, lakini tayari na umeshatengenezwa kwenye ulimwengu ya kiroho. Na kila nafsi walikuwa wanaizungumzia, wewe utakuwa daktari, wewe utakuwa mekanika, wewe utakuwa mtumishi wa Bwana. Kila mtu ana njia yake kwa jinsi Mungu alimwaidia. Sasa walipokuja vika mwili, wakasema sasa utawale. Kusudi la Mungu anahitaji yule aliye ndani ndio atatawala mwili. Na akitawala mwili anaweza kufanya vitu vya kiroho. Na mimea itasikia. Na hata utazungumzia shamba lako, shamba lako litasikia. Kwani aliye ndani yuko kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, unaweza kutabiria shamba lako na shamba lako litatoa. Kuna mtumishi ndugu yangu rafiki, alikuwa ameenda injili mahali fulani. Alipoingia kichakani akaona nyoka kubwa ikamjia ikasimama hivyo mbele. Akasema, wewe unaitwa nyoka na mimi ni mtumishi wa Mungu ambayo niliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wake. Mimi nilipewa mamlaka juu yako. Sina problem na wewe. Nenda kwa njia zako na mimi naenda kwa kazi ya Mungu. Nyoka ilishuka nikapotea. Ni mamlaka ya kiroho, ni kujielewa ni kitu gani kilicho ndani yako na nyama inatii. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Sasa fikra zetu zingali katika hali ya kibinadamu, hali ya kutokuelewa mamlaka tuliyopewa. Mungu anasema nilihitaji niwatembeze kama spirit. Hiyo spirit inayobeba mwili. Nafanya mfano wa Petro. Petro alikuwa akitembea, wanaweka wagonjwa chini, kivuli chake kinafanya nini? Kikikupita unapona. Hapo ni kutembea kwa mamlaka ya kiroho.
Hii roho iliyo ndani yako Mungu anahitaji aipandishe viwango vya juu, ili ulimwengu huu ukikuona unakimbia, viumbe vinakimbia, na shetani anafanya nini? Anatoroka. Akasema achana na dhambi. Usipoishi maisha utakatifu hauwezi ukatawala. Ukisoma kitabu cha Waebrania 1:7, Mungu anapenda kutuonesha kwamba tutoke katika fikra zetu. Tumekaa tunatulia katika hii maisha ambayo tunayo. Tumekaa katika tunatulia katika maisha ya utumishi tu kwenda tumeomba, tumeomba. Mungu anahitaji dalili zake zionekane. Muwakilishe Mungu kwa jinsi alivyo mnapokuwa duniani. Sisi ni ambassador wa mbingu. Wakitafuta Mungu wakuone wewe. Tuna maambassador kutoka nje Amerika, wengine ABCD. Ukitafuta enda Amerika lazima upite kwenye ambassador. Waongea na huyo ambassador, unajua kama yeye ndio president anaweza kukuunganisha na nchi yake. Na wewe uliitwa duniani hii kuwa ambassador wa Mungu. Inamaanisha watu wakitafuta Mungu wakuje kwako. Wanajua huyu ana uwezo wa kuita mbingu, mbingu itasikia. Soma Waebrania. Waebrania 1:7. Hapa anazungumza vizuri ya kwamba malaika wa Mungu ni upepo. Ni maspirits inayodili katika ulimwengu ya kiroho na hayaonekane, lakini inafanya kazi kwa wanadamu. Kisha anazungumza kwamba sasa sisi watumishi wa Bwana, sisi ni moto ulao. Toa fikra zako kwa mwanadamu. Elewa ya kwamba kila mahali unapoenda watu wanaona moto. Shangilia Bwana. Tuelewe watumishi nao ni malaika. Malaika wanatembea. Kuna mahali niliingia katika nyumba ya mtu Nairobi, Mombasa. Alikuwa amevamiwa sana. Anaingia ndani ya room akioga, akitoka nasikia mwingine hiyo ameingia. Akiingia ndani ya choo, akirudi anasikia mwingine naye ameingia huko. Yuko ndani ya sabuleni anajikuta kuna hamuoni. Karuka akakimbia, sema hapana. Hapa ni shida. Akaja mahali nilipo, mtumishi wa Bwana, yaani sijaona, hatujalala siku tatu. Nikamwambia nini? Nisema tuende, usiogope. Nikaenda na mamlaka ya Waebrania 1:7. Nilipoingiza mguu wangu kwenye nyumba, akifungua mlango hivi pa, nikasikia taa zikipasuka, nikaona hizi kila nini yote mirwani zote zikipasuka ndani ya nyumba. Nikasema mnaenda wapi? Mubaki hapa sasa hii tunapigana. Mimi nilikuja kama moto, na wewe una moto ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ni utawala na mamlaka ya kilimwengu ya kiroho. Tuwakilishe nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Hizi nguvu hazitatembea na wewe ukiwa katika chumba la kwanza. Latembea na mtu ambaye amekaribia neno. Latembea na mtu ambaye anasoma neno na kujihoji ndani yake na kutubu na kutengeneza na kujitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kisha unaomba Mungu, nipatie neema. Unakaribia mahali kuna kinara cha Bwana. Baba anahitaji Roho Mtakatifu anipe neema, aniangazie tena upya. Baba anakuvaa, anakufanya tofauti na wanadamu. Leo wapagani wanalia na unalia. Shida ziko kwa wapagani na wewe ziko kwako. Hapana. Tutafute Mungu. Taifa langu linaangamia kukosa nini? Acha nikueleze, ilibidi kanisa leo itawale. Soma kitabu cha Mika 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Mika. Mika sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mika sura 4 mstari wa kwanza na wa pili nasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu ya mlima kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, Nasi tutakwenda katika mapito yake, kwa maana katika Sayuni itatokea sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Kanisa la Bwana lilihitaji lionekane juu ya makanisa zingine zote. Ndio inaitwa Mlima Sayuni, ambao makanisa zingine zote ambazo hazijamuelewa Mungu wa kweli wangekuja kwenye kanisa lako wakitafuta Mungu wako. Wanasema katika hiyo kanisa pana mafundisho ya kupelewa wewe katika njia ya Bwana na kuonesha sheria za Mungu na kuonesha hukumu, na wana neno la Mungu mwishowe, na wanakemea. Hiyo ndio alama ya kanisa linalosimama na Mungu. Kanisa nyingi ukijaribu kukemea, unasikia mtumishi wa Bwana anasema hapana, umeongea sana, usikemee watu hata hawakuji tena. Mimi nasema ondoka, lakini nikukemee uache dhambi.
Amen. Amen.
Ukikemea tu watu, kuwapea injili ambao lazima watubu na kutengeneza, na sadaka zako usizilete mahali hapo zilizo chafu. Oh, unasikia hapana, sema hapana, umeharibu. Mimi nasema angalau nikukemee, kama hautakuja ubaki nje. Tunahitaji hata watu wawili ambao tutapeleka mbinguni, kuliko umati wa watu na ujue mahali unaopeleka. Unajua tuna hukumu, tutahukumika kulingana na kazi tuliyopewa. Kama Mungu alikupea washiriki 50, hao Mungu amekupea, lazima uwapee neno la Mungu, uwaoneshe njia za Bwana, uwaoneshe sheria za Mungu, uwakemee na kuwaonesha hukumu za Mungu. Usipowapea hivi vitu, utakapofika mbele ya kiti cha Mungu anasema wewe tulikupatia hii kazi ABCD, alo nenda kuzimu. Shetani, chukua huyu mtu ni wako. Na ulifanya kazi za Mungu. Mtumishi anapokesha kila mara anaombea nafsi yako ili ubadilike, na wanapokuona waone Mungu ndani yako. Asipokamilisha hiyo kazi naye atahukumika. Ndio nasema mtumishi wa Bwana lazima apewe heshima mara ngapi? Mara pili. Bwana asifiwe. Ukikaa chini ya mtumishi wa Bwana asipokuonesha njia za Bwana, asipokuonesha sheria za Bwana, asipokuonesha kwamba kuna hukumu, asipokuonesha neno la Mungu, asipokukemea, jua ya kwamba hakuna mahali unapoenda. Mungu alitufanya kuwa tofauti, lakini wanadamu hawajapewa hiyo neema. Soma kitabu cha Danieli 7:27. Inasema ukuu wa ufalme utapewa wanadamu. Mwanadamu atakapokamilika kutafuta Mungu, Mungu atampea ufalme, mamlaka katika ulimwengu huu wa mwili hata wa roho. Ukuu wa ufalme ulipewa watu. Tusome hii verse, inanijenga sana kwenye maisha yangu. Kitabu cha Danieli 7.
Na ufalme na mamlaka
Na ufalme na mamlaka
na ukuu wa ufalme
na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote
chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu
watapewa nani? Watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
wake aliye juu.
Shangilia Bwana. Unaona zawadi tuliyopewa, ukuu wa ufalme na mamlaka. Nchi zote, dunia nzima, hata kuzimu iko chini ya nyayo zetu, kwani tumepewa mamlaka. Sasa wanapotazama haya mamlaka, wanayaona kwako. Unajua tumehubiri sana kupokea baraka, pokea gari. Hii gari ni vitu bure, lakini tunahitaji vya kiroho, mamlaka ya kimbingu tuliyopewa. Huyu ni Daniel akitabiri mwanadamu atapewa, na kupitia Kristo tayari hiyo neema ikawa juu yako. Kuliko kutembea kwenye njia na neno la Mungu, ukemewe, ufunzwe neno, utembee kwenye sheria za Mungu. Hivi vitu ndio vinaleta ukuu wa ufalme na mamlaka kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanapokuchunguza usiku unalala unasikia ukikemea kwa jina la Yesu Kristo, muondoke, muondoke. Pepo amekuvamia na anakutawala.
Pastor uniombee. Kuna vitu vimepungukiwa kwako. Inaomba maombi. Kanisa la kweli lazima lisimame katika hali ya kiroho. Tukaribie kiti cha enzi. Tuachane na mambo ya kuja kanisani leo leo kuliko kanisa tuipeleke injili mataifa waokoke. Leo tumetoa sasa dunia na tabia za dunia tumeziweka kwenye kanisa. Utaona watu tabia za nje, kutafuta malaya na mtu ambaye yuko kwenye kanisa, hata kwenye madhabahu hakuna utofauti. Kwa kuvaa kwake, kwa hali ya kujipamba. Hizi nyele hizi mtumishi wa Bwana aliziongea asubuhi. Acha nikueleze kwa kweli na kueleza, ukatae ukubali, hizi nyele nyingi ni za kuzimu. Hizi mnaweka kwa vichwa vyenu, upande ushuke, wana connection pamoja na wewe. Leo zile music za kuzimu zilizo duniani tumezileta kwenye madhabahu ya Mungu. Leo ni kuondoa tu viuno viuno. Usipochezea kwenye viuno nasema hatujaona utukufu wa Mungu. Na nilikwambia ni utukufu wa Mungu. Kiuno ndio kinaleta utukufu wa Mungu. Tuabudu Mungu kwa kweli. Ibada ziwe takatifu. Tusiondoe dunia tuilete kwenye madhabahu ya Mungu. Lazima watu watafute tabia zetu alafu ndio waende watuige sisi. Lakini tumeiga nje, tumeleta mahali hapa. Hata hii miziki hii, kuna zile zinayotema rock. Unajua rock ni spirit gani? Una watu wakicheza, wakicheza kiuno, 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 kiuno. Mwaleta utukufu wa Mungu au mwadharaulisha Mungu? Malaya kwa jinsi wamejipamba, na kanisa ni hivyo hivyo. Hivi vipuli mnaviweka hata huko kila mahali. Mnajua maana? Inamaanisha umetawaliwa na shetani, anaweza kukupeleka kila mahali. Wa mama, tafadhali. Si kila kitu utakachoona duniani alafu nakileta ndani ya nyumba yako. Anasema kujipamba kwenyu kusiwe kwa nje, alakiwe kwa nini? Kwa rohoni. Hivi vitu vyaondoa uhai wa Mungu ndani yetu. Utaona wanawake wengi, wanaume wengi wamejiconnect mahali pabaya bila kuelewa, na nguvu za Mungu hazitafanya kazi. Bwana asifiwe. Leo ilibidi habari ya ufalme ndiyo ongelewe. Akawaambia, anasema nendeni mkaambia watu ya kwamba ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakaribia. Akawapea habari njema na habari ya ufalme. Walipeleka habari njema ya kuongea juu ya Kristo vile atakavyozaliwa. Ilikuwa ni habari njema. Akisema lakini muandalie kwamba ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakuja. Katika kimbini tunapoishi katika siku ya leo, habari njema ni kuonesha hali ya Mungu katika hali ya kimwili kwa jinsi alitutembelea, alikuja kuokoa dunia. Lakini habari ya ufalme yaleta nguvu za Mungu zionekane juu ya maisha yetu. Yaleta uwezo ya kimbingu kutembea, kufanya kazi kwetu leo katika dunia hii. Injili ya ufalme yaleta mwanadamu kutengeneza maisha yake pamoja na Mungu. Injili ya ufalme yaongea juu ya mwanadamu aliyetubu na kumkaribia Mungu. Watu wamekataa injili ya ufalme. Na katika injili ya ufalme kuna neema na kuna unabii, kuna macho ya ndani ya kuzungumza juu ya maisha yako ya kwamba hapa umeenda kinyume. Kuna vipawa vya Roho Mtakatifu lazima vifanye kazi, vitengeneze huyu mwanadamu. Waefeso 4:11 anasema alifanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wengine kuwa nini? Ni misi tano. Kusudi la kukamilisha watakatifu, ili kazi ya Bwana itendeke na watu wafike katika kiwango, kufika katika hali ya utimilifu, ukamilifu na kutumilika kwa jinsi Mungu alivyo. Ukihubiriwa na mtume, ukihubiriwa na nabii, ukihubiriwa na mwinjilisti, ukihubiriwa na mwalimu, alafu na mchungaji, maisha yako lazima ibadilike. Utakuwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, na utawala utakuwa juu yako. Ni mamlaka ya kutawala hata magonjwa tutaitawala.
Hata umaskini tutautawala. Na shetani hana uwezo juu yako, kwani wewe uliumbwa uwe tofauti na watu wa kawaida. Shangilia Bwana mahali ulipo. Kitu kinachohitajika inabidi kuwe concentration. Una focus sana. Unaangalia ni kitu gani unatafuta kwa Mungu. Jambo la pili, consecration, kunajitoa. Hizi vitu ambao ni kawaida, nimeingia, hakuna. Hii nguvu za Mungu na dalili za Roho Mtakatifu zinatembea kwa mtu amejitambua. Ni kitu gani anatafuta? Wengi wanafanya wiki akiomba. Unafanya mawiki mawili, wengine tatu na wengine 40 days. Wakitafuta nguvu za Mungu ili ulimwengu ya roho ikubali. Umejitambua, unajua kitu gani unafanya. Inabidi uwe katika maisha ya maombi, ya kujinyima, ya kujikana nafsi. Maisha ya utakatifu lazima ikamilike. Bwana sifiwe. Si vitu ambao utakuja nimekuja kanisani alafu nguvu za Mungu haziko katika ukawaida. Zinatafutwa. Utamwona Yesu kila mara. Unajua nyumba Yesu alikuwa anakaa. Alikuwa anapanda mlimani kufanya nini? Kuomba. Wewe hauombi alafu unakuja naangusha, nateketeza, pepe. Pepo anasema wewe hauna nguvu, anakuchunguza anakuona kuna kitu. Toka nje, ingia ndani, mahali kuna neno, mahali kuna maombi, utaona Mungu akitenda maajabu. Tunaenda karibia mwisho. Nitakueleza leo moja. Zile dalili ambazo Yesu alifanya juu ya dunia hii, alikuwa anazifanya ili mwanadamu aelewe ya kwamba nimekuja kukuonesha kwa jinsi utakuwepo na nguvu zitakuwa ndani yako utakaponikubali Kristo, utakaponielewa na kutembea kwenye sheria zangu. Hii alama unazoona ninazofanya na kuonesha we mwanadamu, na kuwa historia kwa wale watakuja katika kizazi kinachokuja ya kwamba hatutaishi kama watu wa kawaida, tutatembea kwenye mamlaka. Akawajia wanafunzi wake, akatembea juu ya bahari. Wakasema wewe ni mzimu. Alipenda kuwafunza ya kwamba hivi vinawezekana na mtafanya ishara zaidi hizi. Saliongea hivi. Ni kuandaa watu watakaoishi katika siku za mwisho ili shetani asiwe na mamlaka. Hii vitu ni vyenu. Mimi natembea juu ya bahari ili muelewe ya kwamba inawezekana. Nani katika siku hizi umesikia ametembea juu ya bahari? Nani? Umeshajaribu? Yesu alikuwa anaonyesha practice. Akasema unaona vile natembea kwa bahari na nyinyi mtatembea. Akaonesha watu katika Agano la Kale. Elia alikuwa anashusha nini? Moto. Moto haukushuka, ulishuka. Anasema Adamu. Anasema Elia ni mwanadamu kama nani? Kama sisi. Lakini aliitisha moto ukafanya nini? Walikuwa wanafunza watu. Tuone mtu mwingine, Joshua. Akaona maadui. Oh, imekuwa jioni. Jua simama. Jua haikusimama. Kwa nini sisi tulio na Roho Mtakatifu tumefika hatua hatukamilishe kile ambao Yesu alikutuletea juu ya dunia ili kanisa iwe na uwezo na watu watafute Mungu wao? Ikiwa leo watu wakuje kwenye kanisa ni kwani tuko kawaida. Lakini wakati kama dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zikitendeka, watu watakuja wanacha. Hatuamini uweza wa Mungu. Mungu awatoa watu Misri, akawapea chakula miaka 40. Hawakubadilisha mavazi, hayakukoma, hakuchanika, yakaendelea miaka 40. Kwa nini tunakataa uweza wa Mungu kwamba leo tuna uwezo tuishi na Mungu? Tumekaa katika hali ya dhambi. Tumekubalia shetani ikae kwenye maisha yetu na ameshika fikra zetu. Tuelewe ya kwamba ni kawaida. Mimi nasema si kawaida. Nahitaji kesho utembee juu ya bahari katika jina la Yesu Kristo. Utaamrisha vitu vyako vitoke kwenye ulimwengu wa kiroho vikuje. Magari zako kwenye ulimwengu wa kiroho, Ni kwako kutoelewa na kushikilia akili yako. Anasema ufalme na mamlaka utapewa walio watakatifu. Leo ukifundisha mahali ya kwamba watu ni watakatifu, unasikia utasema ukiambia ile kando yako aseme, salimia mwenzako sema mtakatifu fulani. Kuna mtu anasema mimi si mtakatifu. Mnajua kwa nini Kristo alikuja kufa msalabani? Alikuja kutupea utakatifu. Tuwe watakatifu kwa jinsi alivyomtaka. Kadiri tukaa katika dhambi, utakatifu hautaonekana kwetu na nguvu za Mungu zinapotea. Mungu anatafuta kuinua kanisa lake. Tuogope dhambi, tutafute Mungu, kwani Roho wa Bwana yuko na anaendelea kututafuta. Nimetumwa mahali hapa nikutoe nje, nikuingize katika room ya kwanza. Toka kwenye room ya kwanza, ingia kwenye room ya pili, ingia kwenye room ya tatu. Na wakati umefika kwenye room ya tatu, akasema nitawatumia Roho Mtakatifu atakayewawezesha. Aseme akaachilia Roho, wakajazwa Roho Mtakatifu. Roho akawafunika na ndani yao kukachupuka vitu ambao wakaanza ongea kwa lugha. Leo umekaa katika nafasi tu lugha, unapoongea lugha Roho ameshuka. Ni zaidi ya hiyo. Mungu anahitaji atengeneze kanisa lake liwe kiwango cha juu, ili dunia ikutafute ya kwamba tunaona una Mungu aliye hai. Acha nikueleze siri ya mwisho. Mungu alipoona kwamba wanadamu wametoka chumba cha nje, wameingia hapo ndani, mahali kuna neno la Mungu, mahali kuna maombi, mahali kuna Roho Mtakatifu, akasema lazima niwabatize. Tusipopata ubatizo aina tano, hakuna mahali tunaelekea, nguvu za Mungu hazitakuwepo. Na kueleza ubatizo katika mwili wa Kristo ni wakati unapookoka. Mungu anatuunganisha sote, hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna Mzungu, hakuna Mkenya, hakuna Mkongo, wote ni mwili mmoja katika Kristo. Ndio inaita ubatizo katika mwili wa Kristo, ndio wokovu. Kuna jambo la pili, kuna ubatizo mwingine wanaita ubatizo wa Roho. Ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ni kujazwa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana anakujia kisha anakujaza. Wengi wanakuja mahali hapa wanajiliwa na Roho Mtakatifu, lakini hawajakubali kujazwa na Roho Mtakatifu, kwani wana vitu ndani yao ambao hawajaachilia. Alafu Roho Mtakatifu anakubatiza. Anapokubatiza, anakubatiza katika huduma. Kubatizwa katika huduma ni kukupea kushiriki maono ya mtumishi wa Mungu ambayo Mungu alimpea. Usipokubali kubatizwa katika huduma, kuna vitu hautapokea. Huyu ana neema iliyo zaidi yako, anaweza kukuarifu na kukujenga ili uwe na nguvu za Mungu na kutembea kwenye maono Mungu aliyompea. Tayari utaona utofauti juu ya maisha yako. Leo unasema huyu ndiye babangu wa kiroho, tena unaachana na yeye, nimepata baba wa kiroho mwingine. Kila siku kutangatanga, ndugu yangu, tafuta baba ya kiroho ili akusaidie uzaliwe katika huduma. Bwana asifiwe. Sasa lazima sasa tubatize kwa moto. Unapofika rumu ya tatu, mahali kuna kiti cha enzi, mahali Mungu alipo, kuna ubatizo wa moto. Vile Ibrania tuzungumza kwamba watumishi wa Mungu ni nini? Ni moto. Sasa hapa nahitaji mtu yeyote naye aingie mahali kuna Mungu na Mungu amubatize kwa moto. Si huu moto ambao umechomea alafu mnakuja mnaruka. Niliona wengine nasema hapa kuna ubatizo wa moto, alafu wanaruka na kubatiza kwa moto kwa Roho Mtakatifu, alafu unaruka. Wow. Si huo. Ni wakati Roho Bwana, Roho Mtakatifu amekujaza. Roho anakuja kukutofautisha na watu wa kawaida. Sasa katika hivi vipengele ya kubatiza kwa moto kuna aina karibu nne. Mimi naisoma. Ubatizo wa moto katika utakaso. Ubatizo wa moto wa utakaso ni hapo wakati unajikuta ukibatizwa na moto wa utakaso hauwezi kukaribia dhambi. Unahisi dhambi tayari unaiogopa.
Mungu ameleta upanga wa kutenganisha na dhambi. Mwili wako hauko tayari kuhisi hata dhambi. Hapo elewa umepata ubatizo wa moto. Bwana asifiwe. Mahali kuna ubatizo wa moto, hautaona watu wakizini kanisani. Hautaona watu ni walevi. Hamna, kwani wanaogopa dhambi. Na familia nyingi ambao wamebatizwa kwa moto, utaona watoto ni watiifu. Mambo ya uzinifu hautawahi sikia katika nyumba. Kuna ubatizo mwingine, ubatizo wa moto ulao. Ni wakati una wivu ya kazi ya Mungu. Wanasema kanisa inahitaji keyboard, kanisa ina jambo fulani. Unajikuta mtu anajitoa, anaacha na kazi zake ili akuje kufanya kazi ya Mungu. Elewa umebatizwa kwa ubatizo wa moto ulao. Yesu mwenyewe alikuwa na ubatizo huu. Akaingia katika hekalu, akapigana na watu, asema nyumba yangu si nyumba ya nini? Ya biashara, ni nyumba ya nini? Ya sala. Alikuwa na ubatizo wa moto ulao. Leo kanisa la Mungu laweza likakosa viti na una pesa, hauone lolote. Leo kanisa laweza likachafuka, hauone lolote, kwani ndani yako kuna ubatizo wa moto ulao. Lakini kuna wale ambao wamebatizwa na moto wa ulao, utaona wakitembea huku na huko, wakitembea kila mahali, anaacha kazi zake akuje fanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Niona wamama na wababa mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna ubatizo wa ndimi za moto. Ni ulimi wako waongea maneno mazito yaliyo na mamlaka. Unapohubiri watu wanasikia neno. Unagusa watu, elewa umeshabatizwa kwa ubatizo wa ndimi za nini? Za moto. Kuna ubatizo wa neno sasa la moto. Unaleta neno kwa muda wake katika majira yanayohitajika. Mimi nahitaji hii ubatizo ishuke kwako leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Roho wa Bwana anizungumzie. Toka nje. Acha kujifanya Ukristo wa kuiga. Amua. Amua. Mungu anapokutazama hakuone kwa gisi alivyopanga. Anahitaji ukamilishe kusudi lake. Uwe ambassador, umwakilishi katika dunia hii. Lakini wanapochunguza mwanadamu bure. Nimekupea onyo, njia za Bwana. Kubali kuachana na dunia. Kubali kuachana na dhambi. Kubali kuingia katika maombi. Maombi ya dakika 20 hayatoshi kulingana na vita tunavyo katika ulimwengu ya kiroho. Leo tupande viwango masali moya na kuendelea juu.
Amen.
Kubali kufunga na kuomba. Kubali uongozo na Roho Mtakatifu. Acha kufanya kazi zako kama hujazungumza na Roho. Roho wa Bwana niongoze. Hivi viwango unavyokaribia Mungu, na Mungu anakupeleka kwenye room ya tatu ambao kuna kiti cha enzi kilicho na mamlaka na uwezo. Na huo moto wa Bwana utaanza shuka juu yako. Hizi dalili za Roho utaanza zihisi. Utaanza hisi presence ya Roho Mtakatifu ameshuka. Utaanza sikia ndani ya roho yako ya kwamba kuna kitu ambacho kimenijia. Utaanza sikia sauti ya Mungu ikinena ndani yako.
Amen.
Mungu ataanza kufungulia na macho. Utaona. Na atakuonesha baraka zako. Na atakuonesha adui zako. Na kila mahali utakapotembea, ishara za Mungu zitaonekana.
Amen.
Dalili za Bwana zitaonekana.
Amen.
Kwani ni ahadi ya Bwana. Ufalme tumepewa, mamlaka tumepewa, lakini shetani ametutawala. Kuna neema. Heri leo kuliko jana. Maisha tunayoishi leo, dunia ndio inatuzunguka. Inabidi uondoe dunia, alafu ndio ingie mahali kuna nuru. Uzinifu unatuzunguka. Ulevi unatuzunguka. Biashara za kimagendo zinatuzunguka. Vitu vibaya vinatuzunguka. Lakini tukifunga macho, Kristo achukue macho yetu, Kristo achukue nafsi yetu, tuondoe hivi tusivione, tutaingia mahali kuna Mungu. Mungu yupo. Nimewaletea huyu Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna siku alileta mtu mahali tunafanya maombi, yuko hospitali, akaona mapepo zimekuja na jeneza. Hii jeneza wakipita zingine, wakipika zingine vitanda. Yeye amelala na God, nimeota au ni reality? Akaona jeneza inaelekea mahali alipo. Akasema shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Jeneza linapotea. Tena mara ya pili, shindwa. Akasema hapa. Akatoa drip, akapanda tukutuku, akaenda mahali nilipo. Akasema pastor, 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 nimetoka hospitali, kuna nini? Pastor, anjo nikae, acha nikae. Anakaa chini. Wewe keti mahali, angoja. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ehe, sasa, he. Mtu amepotea. Hapo hapo. Najaribu kumgusa mtu, mtu ameenda. Tumaini niliyo nayo, nikajua ya kwamba nina Mungu aliye hai. Nikatangazia hii spirit, nikasema shetani upande ushuke, hautanitisha. Nahitaji uhai wa huyu mama. Tena alikuwa mama bonge. Tulikuwa na mjakazi mmoja sema shika miguu yake, na mimi nikashika mahali hapa. Tuliomba dakika 10, 20, 40, hakuna lolote. Lakini nikasema sitarudi nyuma, najua kwamba Mungu anaweza. Nikaendelea dakika 5, dakika 10. Nikasikia sauti kanizungumzia. Mimi Mungu niliumba mwanadamu na nikampulizia pumzi ya uhai na akawa na nafsi iliyo hai. Nikasikia hiyo sauti na mimi nikapuliza, pokea uhai kwa jina la Yesu Kristo. Nikaona mwanamke akasema, nikasema Yesu ni Bwana. Acha hii pumzi ya huyu ya uhai ya Mungu ikufufue siku ya leo. Toka katika makaburi, toka katika kifo ambacho shetani amekufunga. Mimi naachilia hii pumzi ya uhai. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu yuko. Mungu yupo. Anahitaji afufue watu. Hata kifo hakitatutisha. Hata umaskini hautatutisha. Hata magonjwa haitatutisha. Ni kutangaza kwa mamlaka ya kimbingu. Tumepewa ufalme, tumepewa mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Ili dunia tutaikanyanga. Shetani tutamkanyanga, magonjwa tutayakanyanga, umaskini utaukanyanga, ufukara utaukanyanga katika jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu mwanamke leo anaishi hata leo. Simama kwa miguu yako. Zungumza na Bwana. Zungumza na Bwana pia, Baba, nimeanza upya. Waweza kuwa umetembea katika njia za uovu. Umekaa katika hali ya kawaida. Unaona watumishi kama ni kawaida, ijapokuwa Mungu aliwapea kitu cha maana kikusaidia. Leo unaingia kwenye dhambi, kesho unaokoka. Tena unarudi katika dhambi, kesho unaokoka. Na wengine wanadharau, hakuna maombi, hakuna neno, wanasema Mungu hawezi. Fikra zako, mtu akigonjeka ni haraka kwenye hospitali, haupendi kwanza kukaribisha Mungu, kwa mamlaka juu yako. Vitu vya kiroho tumeviweka kuwa vya pili, ijapokuwa ndio vingekuwa vya kwanza. Roho Mtakatifu, shuka juu ya watu wako, ukawa moto, moto ulao, moto wa utakaso, moto wa utakaso, ili waogope dhambi, ili waogope dhambi, sura na kwa mfano wako. Ikiwa uko katikati yetu, kuna maamuzi mapya ambao unahitaji ufanye pamoja na Mungu. Muda wako ni huu. Njoo mahali hapa unasema, Baba, nahitaji nguvu zako. Nahitaji nianze upya tena. Nimeamua. Nimeamua ili neema yako itembee juu yangu na dalili zako zionekane kwenye maisha. Njoo karibia mahali hapa. Tupaze sauti juu ya anga yako. Anga yako iweze kufunguliwa. Hii mamlaka ya kiroho Iko mahali hapa kwa mtumishi wa Bwana Ana, ambaye Mungu alimuweka kamsimamisha mahali hapa ili aokoe nafsi yako, akutoe katika hali ya kibinadamu, akuingize katika hali ya kiungu. Mtumishi wa Bwana Ana, njoo mahali hapa. Inua mikono yako juu, mtumishi wa Bwana huyu, naongea na Ana. Yote mbili, gusa hii mikono yangu. Naachilia nguvu na mamlaka ya kimbingu yashuke juu ya mchakazi wako kulingana na kusudi uliompea kwenye madhabahu haya. Uweza wako na mamlaka ushuke juu yake, umpake tena mafuta ya kimbingu, ichipue vitu ndani yake, karama za Roho Mtakatifu zitawale. Kazi anayofanya mahali hapa ilete dalili zako. Mikono hii Baba, kila mahali itakapogusa, ikiwa watu wamekufa, acha wafufuke. Ikiwa watu ni wagonjwa, acha wapokee uponyaji. Nguvu na mamlaka yashuke sasa juu yake. Receive the power of the Spirit. Que le Saint-Esprit descende sur toi. Que ta présence se manifeste. Roho wa Bwana shuka. Ondoa kila udhaifu. Leta nguvu, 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 uwezo, uwezo. Na uachilia juu ya mjakazi. Naachilia zile nguvu, naachilia zile nguvu, naachilia zile nguvu, nguvu za upako, nguvu za upako, acha zitende kazi juu ya mjakazi wako kwa jina la Yesu Kristo. Rekabakasikandebakasikereke Bwana. Katenda. Nalika nguvu za Roho Mtakatifu. Acha malaika wa Bwana washuke wa neno. Malaika wa Bwana washuke wa miujiza. Malaika wa Bwana washuke wa ufungulivu. Tenda alama kwenye madhabahu haya. Umpake tena upya. Fungue macho ya kiroho. Ishara zako zimshindikize. Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naona mkono wa Bwana ukitembea mahali hapa. Je connect na roho. Akuje kugusa. Kwani Mungu anatafuta kubatiza watu sasa kwa moto. Connect nafsi yako na Mungu. Safi safi kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Katika damu nipate kuwa safi kabisa, safi kweli,
Safi, safi, safi
safi kweli,
kweli, damu, nipate kuwa safi kabisa.
kweli, damu nipate kuwa safi kabisa, safi
Tubu na utengeneze ndani ya roho yako. Mwambie Baba, unisamehe na kunitakasa.
safi
Nahitaji uwepo wako ushuke juu yangu wakati nimeondoa ndani yangu dukuduku. Kuna vitu ndani ya moyo wako ambao kila mara ni dhambi imekaa kwenye maisha yako, ni ya mauti, imekurejelea kila mara.
safi safi,
Lakini Bwana anasema niko tayari kukuosha, niko tayari kukusafisha uwe safi kabisa, ili niachilie neema yangu juu yako.
unioshe kabisa,
Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi.
safi, safi kweli, safi kweli, safi kweli, unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Nasikia.
Wote walio katika kundi, njoo mahali hapa, ungana na watu wa Mungu ambao wamejitoa. Mungu anahitaji wapake mafuta ya kimbingu ya mamlaka na uwezo katika ulimwengu ya kiroho. Musikae watu wa kawaida, muonekane watu tofauti kwa dunia hii, kwani Mungu anakuja kuosha, anakuja kutakasa, anakuja kuondoa udhaifu, akufanye kuwa upya.
Nipate
Mtumishi wa Bwana, simama hapo nyuma, nyuma ya watu. Hawa ni watumishi wa Bwana na nyinyi msimame, mwingine upande huu na mwingine huko. Njoo mahali hapa mtumishi wa Bwana. Simama mahali hapa. Pana neema. Zungumza na roho yako Bwana, nahitaji nipokee. Nahitaji roho wako afanye kazi juu ya maisha yangu. Anipe tena vitu vya kiungu vinavyoleta mamlaka kwenye ulimwengu wa kiroho.
nipate
Kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli.
safi kweli, safi kweli,
Safi, safi kweli.
safi kweli, unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Roho wa Bwana yuko juu yako. Roho wa Bwana anakuja kukupaka tena mafuta na nguvu za Bwana zishuke juu yako. Achilia neema yako juu ya wapendwa wote ambao wamekusanywa mahali hapa.
Haleluya.
Nahitaji nguvu zako ulizoamriwa katika ulimwengu ya roho, ya kwamba zitapewa wanadamu mamlaka katika ulimwengu ya kiroho. Wawe na nguvu na mamlaka ya kushindana na dhambi, wawe na mamlaka ya kushindana na kuzimu.
Ndio,
Bwana, uwezo wako ushuke.
shuka Bwana
Naachilia hii nguvu, acha zikuguse sasa.
kwa jina la Yesu. Oh yes.
Neema ya Bwana acha itembee, neema ya Bwana ichipue vitu vyao.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Roho wako alishuka na kawajaza. Hii roho ishuke, kiguse. Touch the Holy Spirit, power of the Holy Spirit.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Gusa watu wako, pokea neema, pokea, pokea upako, pokea vipawa, pokea.
Oh yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Naachilia nguvu za Bwana, uwezo, uwezo na mamlaka, shuka juu yake.
Oh yes. Oh yes.
Huyu ni mjakazi wako. Haya macho yafungue, acha pokee, acha pokee, apokee, apokee.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Reka sikaba rekeseketete. Fungua, chukua, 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 chukua hizi karama za unabii zitende sasa. Fungua, fungua Baba nuru, fungua nuru ndani yake, fungua nuru ndani yake, chipua vyako ndani yake. Rekanda bakasikitiribekisikilikindoba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Chukua neema, pokea nyota yako, vitu vya kiroho hata vijae kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Pokea neema, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea vipawa vya Roho Mtakatifu, mamlaka ya kimbingu juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Pokea unabii, pokea, pokea malaika wa neno, pokea malaika wa ufungulivu, nguvu, uwezo wa mamlaka, shuka juu yake. Mbatize kwa moto ulao, moto wa utakaso.
Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Gusa wapendwa, waone maisha yao yakibadilika, watembee kwenye ishara na miujiza kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Baba. Oh yes Lord. Jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu za Bwana, pokea uweza wa Bwana, pokea mamlaka kimbingu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Naachilia vipawa vya Roho Mtakatifu juu ya kazi yako Bwana, fanye kuwa tofauti, batize kwa moto, umpake mafuta, mafuta ya neno, mafuta ya unabii, injilisti uonekane, nguvu, jenga madhabahu yake ndani yako, ishara zitembee na watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes. Baba. Oh yes. Oh yes Lord. Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia hivi power, receive, receive the power of the Holy Spirit, power.
Oh yes.
Kila utawala na kila mamlaka iondoke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wa kamera njoo uko mbele, kuna kazi inayotendeka. Chomeka, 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 kila utawala toka haraka, achilia huyu si wako.
Moto, moto. Uchoke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Moto, moto, Fungulivu leo.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Shetani na mapepo hawachawi mlikaa katika maisha yake. Alo ondoka, alo ondoka, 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 ondoka. Achilia, achilia maisha yake. Moto ndio huu, chomeka, teketea. Awe huru sasa, anafunguliwa vyote mliomlisha kwa njia ya kichawi, kwa njia ya ndoto. Na achilia moto. Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Chomeka, chomeka. Pepo ondoka, kuzimu achilia, maroho machafu, maroho za magonjwa, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, vyote mlimulisha toka leo vinaondoka.
Oh yes. Achilia, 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 achilia. Jina la Yesu Kristo Nazareti.
Anafunguliwa, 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 kuzimu achilia, alo achilia, alo achilia.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Mulete vitu vya kutapikia kwa jina la Yesu Kristo. Leta hiyo ndoo kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo Nazareti.
Alo mwachilie, alo mwachilie, alo mwachilie, alo mwachilie, achilia, alo achilia, achilia vyote mliomlisha katika kichawi. Moto ndio huu. Chomeka, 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 chomeka. Fire!
Moto, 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 moto.
Fire! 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 Haya madhabahu walioweka ndani yake leo mimi nayavunja, mimi nayavunja, mimi nayavunja, mimi nayavunja, mimi nayavunja, mimi nayateketeza katika jina la Yesu Kristo.
Moto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Vunja, vunja, vunja. Teketeza.
Alo pepo ondoka, achia.
Yesu. Ondoka.
Natangaza mara tatu uwe umeondoka. Mara ya kwanza, alo chukua mizigo zako, chukua mizigo zako, chukua mizigo zako, chukua mizigo zako, chukua mizigo zako. Alo shika vitu vyako, ita wenzako muende kuzimu, munaenda kuzimu sasa.
Jina la Yesu Kristo.
Moto ndio huu. Mara ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire, katika
Moto, fire, moto, moto, Roho Mtakatifu. Jina la Yesu Kristo Nazareti.
mimi natangaza ushindi juu yake na ufungulivu.
Baba,
Nguvu za Bwana zitende kazi.
ndiyo Bwana,
Na mkomboa kwenye makaburi waliokuwa walimfunga.
kwa jina la Yesu Kristo.
Naondoa jina lake kwenye kitabu cha mauti.
Oh yes Lord.
Naondoa jina lake kwenye kitabu cha watu walioteseka.
Ndiyo Bwana,
Nyinyi wachawi, waganga, majini, mapepo, nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Hata kufa ataishi.
Yes.
Natabiri baraka juu yake.
Yes.
Magonjwa itoweke sasa, iwe historia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Jina la Yesu. Yes.
Baba, ukamuinue mkono wako, acha ufanye kazi, alama zako zionekane, dalili zako zionekane, na mfunika damu ya Yesu, na ubatize kwa moto wa utakaso kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Amina. Baba, endelea kuwa pamoja na watu wako, ukawafungue, ukawatendee mema, ukawaguse, waone nguvu zako na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Upako wako ushuke juu ya huyu mama,
Ndiyo Bwana.
neema yako ifanye kazi katika udhaifu wake. Baba, zidi kumwinua,
Oh yes.
uwe naye katika maisha yake yote, mtendee mema.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba.
Neema ya Bwana gusa mjakazi wako, upako wako ushuke na alama zako zitembee na watu wako wote walio mahali hapa.
Ndiyo Mtakatifu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mtakatifu.
Baba, uwatendee.
Shike mkono wangu pamoja. Mjakazi wa Bwana njoo. Washike kwa mabega nyuma. Mungu anawahitaji kwenye kusudi lake. Mungu hajawaacha, Mungu anawajua. Msirudi nyuma. Kusudi lake liko ndani mwenu, kubadilisha roho za watu na kuwatengeneza kwenye ufalme.